Tusome kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 5. First John 1 verse First John chapter 1 verse 5 to 10. Light and darkness, sin and forgiveness. Yaani nuru na giza, dhambi na msamaha. Nitasoma kwa Kizungu alafu nitaitafsiri kwa Kiswahili. This is the message we have heard from him and declared to you. Hii ndio ile habari tuliipata. Nani kuna Kiswahili asaidie? Sababu somo la kwanza liko kwa ufupi sana. Hii ni ile habari tumekuwa nayo tangu mwanzo na tunayotangazia ninyi kuwa Mungu ni nuru na ndani yake hamna nini? Hakuna giza. Tukisema kuwa sisi tuna ushirika naye na tunatembea katika giza, basi tunadanganya na hatuishi kwa kweli, ama kweli haimo ndani yetu. Lakini tukitembea kwa nuru, yeye ni nuru, na tutakuwa na ushirika pamoja naye, na damu ya mwanawe Yesu Kristo itatuosha kutokana na dhambi zetu zote. Tukisema kuwa sisi hatuna dhambi, basi tunajidanganya si wenyewe. Lakini tukiungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na atatusamehe na kutuosha na uovu, kutokana na uovu wote. Lakini tukisema kuwa hatuna dhambi, tunamfanya yeye kuwa mwongo. Bwana asifiwe. Neno linasema Mungu ni nuru. Mungu ni
Nuru.
Kristo alipokuwa hapa duniani alikuwa anawaambia, alimradi niko hapa duniani, I am the light of the world. Kwa hivyo inamaanisha kabla Yesu hajakuja kulikuwa ni giza tu, na hata leo giza lipo. Yule ambaye ako na roho wa Yesu Kristo ndiyo amefanywa kuwa nuru. Yule ambaye ako na roho wa Yesu Kristo amepewa kuwa nini? Nuru. Anatembea kwa giza, lakini yeye anaona. Si kipofu tena mtu kama huyo. Lakini kuna changamoto moja. Huyu mtu ambaye anaona lakini anavaa miwani chafu. Tunaelewana? Ukivaa miwani chafu, Biblia inasema, baadaye tutakuja kusoma kuhusu kitabu cha Tito mlango wa kwanza. Kila aliye mchafu, chochote ambacho anaona atakiona kuwa ni kichafu. Kwa hivyo lazima Ukristo wetu uanze nini? Ndani. Bwana asifiwe. Kuenenda kwa Roho, hata tukuje hapa tuombe Mungu atubariki. Ikiwa ndani yetu hatutembei kwa Roho, hatutembei kwa nuru, ile baraka itatugeukia. Ikiwa leo tuko na mahitaji yetu tofauti tofauti, tunakuja mbele za Mungu, kuja mbele za Mungu tunakuja na mahitaji tofauti, si ndio? Kile kimenileta mimi si sana kile kimemleta Peter, si ndio? Sio kile kimekuleta mama, si ndio? Mimi naweza kuwa nimekuja kumshukuru Mungu kwa sababu amenibariki kwa kitu fulani. Mwingine atakuwa amekuja kwa sababu ya hitaji fulani. Lakini mwisho wa siku inafaa hii yote itulete kwa ile njia ya Kristo, itulete kwa ushirika na Yesu Kristo. Yule ambaye alikuwa mgonjwa amepona, anakuja na ushuhuda, nimepona, nimeshajua Kristo ndio rafiki yangu wa kweli. Yule ambaye alikuwa ameona hajabarikiwa, alikuwa anashuku amelaaniwa, wakati atabarikiwa na mali, anasema kweli huyu Mungu anate. Mwisho wa siku tunafaa tuingie laini moja. Lakini shida inakuja wakati hatutaki kutembea kwa nuru. Tumekuja kwa nuru, tunataka tubarikiwe, tunataka kuponywa, alafu baada ya kuponywa unataka kurudi kwa giza. Ni mtu ambaye anaona lakini amefunga macho. Huyo mtu ni mwerevu. Bwana asifiwe. Ukienda kwa shule ya vipofu, wewe umeona kabisa, ukifika kwa gate unafunga macho. Ni werevu? Ni sawa? Unaweza fanya kitu kama hiyo? Useme mimi nataka kuenda kushindana na vipofu. Ni jambo la busara? Lakini sisi Wakristo tunafanya hivi. Sababu kila wakati Roho ananena kitu, hatutaki kufanya, hatutaki kufanya hiyo.
Tunataka yeye Mungu afanye sisi tunataka. Yeye tunataka atuponye, tunataka atubariki, na yeye mipango yake yote kwetu ni mizuri. Lakini sisi tunataka kumtwist. Hatutaki utakatifu, tunataka yetu utakatifu yetu ingie. So tunataka tumshushe Mungu kwa kiti cha enzi, tumlete akae na sisi kwa giza. Inawezekana? Tunaweza kuchukua giza jua tuiweke ikuwe usiku. Mahali jua iko haiwezi kuwa usiku, si ndio? Lazima itakuwa nini? Mchana, si ndio? Kwa hivyo kama mimi nataka kutembea kwa giza, lazima nijitenge na jua. Tumeelewana? Mungu ni nuru, ndani yake hakuna nini? Giza. Kwa hivyo wakati mimi Bukko nitasema wacha nianze kupenda pesa, nimekataa nini? Nuru. Tumeelewana? Wakati mimi Bukko nitasema wacha nianze uasherati, uzinifu, nitakuwa nimekataa nini? Nimekataa nuru, nimeenda njia za Bwana asifiwe. Wakati mimi Bukko nitasema simpendi fulani, namchukia fulani, na huyu Mungu ambaye ndio nuru, ndio huo upendo, inamaanisha mimi kwa kukataa kumpenda yule nimemkana Mungu. Kwa hivyo nimefunga yeye amenifungua macho nipate kuona, mimi nakataa kuona. Atanilazimisha kuona? Hata kama ananipenda namna gani, atanilazimisha? Hawezi nilazimisha. Kwa hivyo leo nawahimiza tuenende, tutamani kuenenda kwa nuru kila wakati. Somo la pili tulipata kitabu cha Isaya 60. Isaya 60 verse 1. Hiyo hiyo nuru. Kuhusu nini? Hiyo nuru. Roho wa Mungu anajaribu kututifua na tusukuma, amuka, amuka uliyekufa, fufuka, nikutie nguvu. Hapa anasema nini? Arise and shine for your light, for your light. Amka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana u juu yako. Amka ufanye nini? Uangaze. Hili ndio neno la Bwana kwako. Anataka kila mmoja wetu hapa aamke kwa mahali yuko, kwa ile hali yuko. Bwana anasema kuna nafasi ikiwa wewe utaamua kufanya nini? Kuamka na kuanga. Unaweza kuwa kwa giza, ni sawa, uko na unyonge fulani, uko na dhambi fulani hutaki kuacha, lakini leo Bwana anakukumbusha uko na nafasi ya kuyaacha hayo ya giza na kuamka, na nuru yake tayari itakuangazia. Nuru yake itafanya nini? Hii nuru ni utakatifu. Ni nini? Ni utakatifu. Bila utakatifu, tukikuombea ukipona, nakwambia kesho, kesho kutwa utakuwa mgonjwa tena, kwa sababu utamkosea aliyekuponya. Tukiomba pamoja hapa, ni mapenzi yake kutubariki, akikubariki. Ukitoka ukirudi kwa giza, yale mali yatakukula tena wewe, kwa sababu unakataa jua, unataka giza. Unakumbuka story ya mwana mpotevu? Alipewa mali, si ndio? Alafu ilimsaidia? Alisema naenda mbali na baba yangu, amenipimia hewa sana. Kuna watu leo wanasema mbona Ukristo ile kitu yote mzuri ya kuenjoy inakaa ndio dhambi? Mwaisikia hiyo msemo? Ile vitu mzuri mzuri ndio dhambi. Unajua ni kwa nini? Usipokuwa na roho, ile kitu ambayo itakufurahisha ni kama uasherati, kama pombe. Hiyo ndio unaona inakufurahi, ni kwa sababu ile furaha ya Mungu hijaingia. Lakini ikiingia, hata uchukuliwe usiku upeleke kwa club, utakunywa, kwa sababu amani ni kitu tayari uko na. Lakini watu wa dunia amani wanatafuta, hawaipati. Ile amani ambayo ulimwengu unapeana si amani ya kweli, ni ya muda mfupi. Ile amani ya kweli ni ile ambayo Mungu anatupea sisi. Bwana asifiwe. Ile ambayo tukikuwa mbali, nafikiria washirika wa Kapsabet, nataka tukutane nao lini?
Unamtamani mwenza kwenda kutia nguvu mwenzako, kwa sababu ndani ya moyo wako uko na amani na unahisi kuna kitu, nikienda pale nitakuwa baraka kwa mtu fulani. Ni sharti tuishi kwa nuru. Kama ni kweli Kristo ametuokoa, kama ni kweli macho yetu ambayo tulikuwa kipofu, vipofu tumefunuliwa, ni sharti tuache kubehave kama vipofu, tuache kubehave as if hatujamjua Mungu. Bwana asifiwe. Ukiishi kwa ushirika na Mungu una grow. Unafanya nini? Una grow. Malaika they don't grow. Tumeelewana? Malaika hawafanyi nini? Hawakui. Lakini mimi na wewe tunafanya nini? Tunakuwa. Ningependa uandike chini kitabu cha Deuteronomy. No, is it Exodus? Exodus 34. Exodus 34. Verse 30. Exodus 34 verse 30. Nenda kujisomea. Hapa ni Musa ameenda kuone mlima wa Bwana. Amekaa huko kwa siku 40. Bwana asifiwe. Wacha nisome verse 29. 30 tu. Exodus 34 verse 30. Ndio mjue umuhimu ya kuishi kwa nuru. Hutanidanganya, sitakudanganya kuwa hata nikuje nishuhudie namna gani hapa kuwa mimi nampenda Mungu, namjua Mungu. Ikiwa kuna uongo, nitakudanganya tu wewe. Hutamdanganya Mungu, hutamdanganya shetani. Tunaelewana? Hakuna huwezi danganya roho. Pepo huwezi mdanganya, anajua mahali giza iko na ataishi mahali giza hii. Kwanza unyonge wetu kwa ulimwengu wa kiroho inakuwaga kama kivuli. Unaona hapa? Hapa kuna nuru, si ndio? Pale mwisho iko giza kidogo, si ndio? Unyonge wa mwanadamu inakuwaga hivyo. Lakini ni wewe sasa uamue umulike ama ufanye ikuwe ufunike ikuwe giza zaidi. Mara nyingi mtu akiwa na unyonge ambayo ni kivuli, hutaki kukubali ni unyonge wangu, unafunika. Ukifunika itakuwa nini? Giza. Mahali giza iko, pepo anaingia, pepo anaingia. Kumbukeni, mapepo ni wengi kuliko wanadamu. Population ya mwanadamu tangu Adam mpaka kule mwisho, tukiichanganya mapepo ni wengi. Kwa hivyo hata 5,000 wataingia kwako, bora umewatengenezea nini? Makaazi. Hii inamaanisha nini? Kuishi kwa nuru si kazi ya Roho peke yake. Kuishi kwa nuru si kazi ya Roho Mtakatifu peke yake. Lazima kuwe na partnership. Lazima kuwe na nini? Partnership. Ikiwa mimi niko na rafiki mbaya, ananipeleka mahali ambapo haifai, na najua niko na Roho wa Mungu ndani yangu ananisaidia, ni hatua yangu kumwambia rafiki yangu, hapana, mimi nimeokoka. Ama inahitaji ni Roho wa Mungu amwambie? Hiyo inahitaji Roho wa Mungu ampe maono ile. Ni mimi ni smart. Mimi kama mtu wa imani mwambie, hapana rafiki yangu, mimi siwezi ingia huko. Kwa nini? Kwa sababu mimi nimeokoka. Kwa hivyo kuna nafasi yako na kuna nafasi ya Roho wa Mungu. Kwa hivyo ukifunika unyonge wako itatoa from kivuli, itakuwa giza. Lakini ukiangazia, uifichue, nuru ya Mungu itaangazia. Hapa Kutoka Exodus 34 verse 30 ni Musa alipokuwa kwenye uwepo wa Mungu. Alikaa siku 40 hakula chochote wala hakunywa chochote. Aliporudi, aliposhuka, akaandika zile amri 10. Aliposhuka waliona uso wake unang'aa kama jua, wakatoroka akina Aaron. Wakasema huyu mtu ni yeye ama ni Mungu amekuja? Ikawa sasa Musa inabidi afunike uso wake. Wakati unaishi kwa uwepo wa Mungu, maisha yako inabadilika. Bwana asifiwe. Na kabla Mungu hajabadilisha maisha yako, anakubadilisha kwanza wewe.
Anabadilisha nani? Wewe kwanza ufanane na yeye. Kitu cha kwanza Mungu anakuwekea ni amani. Hapigani na adui zako, anakugeuza kwanza wewe ukuwe rafiki yake, anakuwekea amani. Ile amani inakufanya unavumilia. Sawa sawa? Jambo la pili, anakupea upendo. Anakupea nini? Siku hizi tumebadilisha injili ya Yesu Kristo imekuwa ya kukemea ndugu zako mwingine. Hata ungekuwa na mchawi hapa, huyo mchawi si adui yetu. Tunaelewana? Nani ambaye rogo hapa? Wengi wanaamini wamerogwa. Hata kama umerogwa, huyo mrogi sio adui ya, si adui yako. Nataka mjue hii siri. Huyo mganga, huyo mchawi ni ndugu yako. Swali ambalo tunafaa tuulize ni kwa nini hiyo uchawi imekushika? Inamaanisha ndani yako kulikuwa na giza. Ndio maana yule pepo wa uchawi alipata makao. Kukiwa na nuru, giza itaingia. Pepo hawezi kama mahali kuna nuru. Kwa hivyo inamaanisha pia wewe ulichangia mahali. Tunaelewana? Yule mganga ama mchawi ni ndugu yangu, ni ndugu yako, anatumika tu. Kwa hivyo hata siku moja neema ya Mungu itamfikia na atakuja kuhubiri hapa. Kwa hivyo tukigeuza imani yetu, Ukristo wetu ikuwa ati tunapigana na wachawi, tunapigana, hakuna kitu kama Yesu alikuja kuhubiri hapa. Yesu alikuja, ukisoma Matendo ya Mitume mlango wa 8, na yule Simon yule mchawi magician, pia yeye alikombolewa. Tunaelewana? Kwa hivyo tujue adui yetu ni nani. Adui yetu ni dhambi na yule mwovu shetani. Haya mambo mawili. Mungu hawezi angalia dhambi. Hawezi angalia nini? Dhambi kwa moyo wa mwanadamu. Kwa hivyo ni sisi we position ourselves tuishi maisha yanayompendeza nani? Yanayompendeza Mungu. Tukiishi maisha ya kumpendeza Mungu, hata kama kutakuwa na mapigo namna gani, mbele yako kuna tumaini. Tunaelewana? Hilo ndio somo la kwanza. Kwa hivyo tujifunze hapo, bila hata tuombe mara ngapi hapa, hata tufunge namna gani, kama maisha yetu hayatakuwa katika nuru, Mungu atakuwa adui yetu. Utakuwa unaomba, unadhania Mungu anakusikia, kumbe mbinguni unakemewa. Kumbe mbinguni wamemwachilia shetani akuja ishi kwako. Hivyo ni sharti tuangalie mienendo yetu. Nadhani sio tumepitia shule hapa, si ndio? Ukienda shule kitu cha kwanza unafanya nini? Unavaa uniform, si ni kweli? Na ukienda kule unaongea kabila yenu kule shule. Kuna lugha inafaa kuongelewa shule, si ndio? Kwa nini? Kwa sababu kule kuna masharti, si ni kweli? Vivyo hivyo katika Ukristo kuna masharti, kuna mpangilio fulani lazima tuishi. Bwana asifiwe. Paulo alikuwa anawaambia tumewekwa huru, lakini huu uhuru wetu hatuutumii kama license ya kufanya dhambi. Sawa sawa? You are free, but sasa sababu nasema niko huru sasa, niweza kufanya kile nataka. Uhuru wetu tunawekwa huru na tamaa za dunia. Tamaa ya uzinzi, tamaa ya pombe, unawekwa huru. Hivyo ni vifungo, unawekwa huru. Ukiwekwa huru na hivyo now you are free to make a decision. Mimi nataka kuishi maisha kama anakurahisishia. Wakati Mkristo umeokolewa, umekuwa Mkristo, ile damu ya Yesu Kristo inakuosha. Unasamehewa dhambi. Hiyo ndio ubatizo wa Yohana. Na kuna ubatizo wa pili wa Roho. Mimi nikishaombewa, nimeoshwa dhambi, nikitoka hapa nikienda pale nipate walevi watanipeleka. Wataniwe? Lakini nikipata ubatizo wa pili wa Roho Mtakatifu, ninapewa msaidizi. Napewa nini? Msaidizi ni kama mvulana mwenye hajaoa. Akienda kupigana anapigana peke yake, si kweli? Wakati ameoa anakuwa na bibi yake, si ndio? Anakuwa na msaidizi. Unaweza uketi pale. Unaweza uketi tu hapo.
Ikiwa mimi napigana na tuseme Kipro, nimekuwa nikipigana naye nikimshinda kwa sababu ni kijana. Ile siku ameoa, ako na msaidizi, si ndio? Nikitaka kwenda kupigana na yeye, lazima nijue naenda kupigana na watu wawili, ama itakuwa sawa? Naweza nitashindwa hii ya pili kwa sababu niko peke yangu, ni one against two. Vivyo hivyo kwa Kristo, wakati unakuwa na shida, wakati unakuwa mgonjwa, usikuwe wa kupiga nduru kana kwamba uko peke yako, kama pale uko na msaidizi. Na Roho wa Mungu ni Mungu mwenyewe. Roho wa Mungu ni Mungu mwenyewe. Nikienda kumalizia kuhusu nuru, ningependa tusome 2 Corinthians 3:17 and 18. Wakorintho wa pili mstari wa 3. Now the Lord na, basi Bwana Roho ndiye Bwana. Hii ni Kizungu na itafsiri Kiswahili. Tunasoma kwanza Kizungu. Now the Lord is a spirit, and where the spirit of the Lord is, there is freedom. 18. And we all who with unveiled faces contemplate the Lord's glory, we are being transformed into his image with ever increasing glory, which comes from the Lord who is the Spirit. Kiswahili nasema basi huyu Roho ndiye Bwana. Roho Mtakatifu ndiye nani? Ndiye Bwana. Bwana ni nani? Yesu Kristo. Kwa hivyo Roho wa Mungu ni Roho ya Yesu Kristo. Kila mtu hapa ako na roho wake ndani yake. Ukitaka kujua tofauti ni wakati mtu anakufa. Hii inakuwa kama ile shele ya mayai, si ndio? Roho anakuwa amesha eh? Kwa hivyo Yesu alipokufa, yule ambaye mwili wa Yesu ulienda kuzikwa ulikuwa bila Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni Yesu mwenyewe. Hapa ndio neno linasema. Basi huyu Roho ndiyo Yesu, ndiye Bwana mwenyewe. Na alipo Roho kuna uhuru. Alipo Roho kuna nini? Ukitaka kujua Roho wa Mungu yuko hapa. Pepo anatolewa. Bwana asifiwe. Na tumeambiwa pale mwanzo kuwa Mungu ni nuru. Ni nini? Ni nuru. Kwa hivyo popote Mungu yuko, kama Mungu ni huyu Roho, kama kuna giza ndani yako, haviwezi kukaa pamoja. Lazima mmoja ato. Kati ya nuru na giza, gani ndio ilikuja kwanza? Eh? Gani ilikuja ya kwanza? Bwana asifiwe. Gani ilikuja ya kwanza? Kwa ulimwengu wa macho giza ilikuja kwa, lakini kwa ulimwengu wa kiroho nuru ilikuja kwa sababu Mungu ndiye nuru. Sawa sawa. Ya kuona ni opposite na ya roho. Tumeelewana? Kwa mfano tunapea kitu kingine opposite. Seeing is believing. Kuona ni kuamini, si ndio? Hiyo ni ya hii macho. Lazima nione kama Tomaso. Lazima nione ndio niamini. Lakini wokovu si lazima uone ndio uamini. Naamini alafu nitauona utukufu wa Mungu. Kwa hivyo ya kiroho ni opposite ya hii ya kidunia. Tumeelewana? Haifanani, iko reverse. Pale Kristo alitaka kumfufua Lazaro, alimwambia Martha, amini na utauona utukufu wa Mungu. Kwa hivyo unakuamini kwanza, alafu nao. Lakini Tomaso alisema hapana, mmesema huyu jamaa amefufuka? Hapana. Mpaka niyo Yohana 20 mstari wa 27 inasema hivyo. Kwa hivyo hapa huyu Roho ndio analeta uhuru. Ugonjwa ni giza. Nuru ikiwaka ugonjwa unatoka. Dhambi ni giza. Anapokuja lazima umruhusie. Roho wa Mungu ni mpole. Ni nini? Soma kitabu cha Mwanzo 6 mstari wa 5. Alisema mimi siwezi kubishana na mwanadamu. Wakati tulifanya dhambi sana akasema mimi roho yangu haiwezi kubishana na nani? Mwanadamu ni mdhaifu. Kwa hivyo ndio mimi nikuje hapa, Roho wa Mungu anakuja kama mgeni. Si lazima abishe. Yes ni nani? Ni Yesu Kristo. Mimi niko busy. Atangoja. Halazimishi. Bwana asifiwe. Ametupea uhuru.
Tangu tulipokula lile tunda tukajua mema na mabaya. Kama kuna zawadi ametuachia tuitumie vizuri, ni free will. Mwanadamu akisema mimi, wale ambao hawana free will ni apostles na some prophets. Au wamenyimwa hiyo kitu. Kama Paulo alilazimishwa, lazima uokoke wewe, na kufanya madhara makubwa. Bwana asifiwe. Kuna watu Yesu alipofufuka aliwateka nyara, hawezi kuishi maisha mengine, anakufuka kwa msalaba. Hao wamefungwa vifungo kwa ajili yenu, wamwakilishe Yesu Kristo hapa duniani. Lakini nyinyi mmepewa freedom ya kuchagua. Na leo nawahimiza, kati ya nuru na giza, ni heri uchague nuru, kwa sababu wewe ulikuwa kipofu, sasa unapata kuona. Usifunge macho ukabehave sawa na kipofu, yet Mungu amekufungua ma. Ukiendelea hapa 18 nasema nini? Basi kila wakati tunafanywa upya, tunafanywa kuwa kama yeye kila wakati, ever increasing glory which comes from the Lord who is the Spirit. Kwa hivyo nikikaa na Kristo hivi kila siku nafanywa kuwa kama Kristo. Lugha yangu ya matusi inaisha, hasira inaisha, kutosamehe inaisha, chuki inatoka polepole. Huyo ni mtu ambaye ameshikana na Kristo. Mkristo ni mwenye ameshikana na Kristo, unatembea pamoja. Nikitaka kujua rafiki yako, nitasikia tu lugha ya ama vile unaongea tu. Kama lugha haina upendo, sihitaji sentensi nne tano, hizo sentensi mbili tunaambia huyu baba yake ni nani? Si ni kweli? Lakini mtu ambaye anakaa na Kristo anafanywa upya kila siku, ana grow. Bwana asifiwe. Kama yule Musa alienda kule kule juu, wakadhania amekufa, bila chakula kwa siku 40, alikuja uso wake unang'aa. Bwana anataka tung'ae. Bwana asifiwe. Bwana anataka tufanye nini? Tung'ae, na Roho wake yuko mahali hapa kutuwezesha. Kwa hivyo singependa kuvuta muda,